In addition to stereotypes, misconceptions, illiteracy and financial barriers, religion and culture present a significant challenge in the progress of family planning services here in Nyeri. And sadly, this forces some women to receive this rightful service undercover. This is a story of many women around the country told through the lives of three women in Nyeri. Lives that would pass off as normal for any woman here. Except for the little secret they are forced to withhold from their inner community and for some, even their husbands. That is, their right to choose when to have a child. They share their stories undercover.
Wakati tulipata mtoto tulisikilizana na yeye mambo ya kutumia family planning. Juu alikuwa ananiambia juu ya maisha venye kumekaa, lazima tutumie family planning, tusipate mtoto mwingine haraka kabla hatujajipanga.
This was in the beginning, when Njoki's husband ascribed to the Aroti religion, or as they're famously known, Akorino.
Yeye yani amelelewa kwa dini ya Wakorino. Kwa hivyo yeye anajua family planning ni baya, lakini hakuwaga na uwezo wa kunizuia nisitumie. Juu anajua nisipoitumia nitapata mtoto haraka.
But that was not the case for Muthoni, whose husband is a strict follower of the Aroti faith.
Wakati nilijifungua mtoto wa kwanza, sikuenda family planning, nilikaa hivyo hivyo tu. Lakini wakati nilipata huyu, ndio nilishughulika na mambo ya family planning. Sasa ndivyo nilipata mtoto wa huyu wa pili, huyo wa kwanza akiwa na mwaka mmoja na miezi 8. Sasa nikaona hapo nikateseka sana.
This was a risk she had to take alone.
Bwanangu hata hajui. Hajui kama nilianza family planning.
Kwa nini hukumwambia?
Sikumwambia kwa sababu yeye ni mkali.
She is not alone in this. There are many like her who live their lives under the orders not to access the information of family planning options, let alone use contraceptives.
Pengine mabwana wana nini? Wanakataa. Nakwambia ukienda family planning, sijui utakuwa baridi nini. Sasa mimi nikaogopa. Sasa sikuenda family planning.
But to Njoki, whose husband is now out of the Aroti faith but continued to harbor the desire to find redemptive spiritual bearing, he joined the Agikuyu faith. This meant the agreement they had on contraceptives was revoked.
Alikuwa kanisa, lakini mambo ya kanisa huwa hafuati au hakuwaga anafuatilia, lakini yenye aliingia juzi juzi tu huyo mtoto wa pili akiwa na miaka 2, sasa ndiye akanizuia kutumia family planning.
Njoki is left with no other option but to protect herself without her husband's knowledge. Protection forbidden by religious culture.
Those who say that family planning should not be practiced is just that they have a misconception. Wanafikiria that just in that act of making love or having sex ndio mtu conceive immediately.
Saida is a mother of one. She's a community mobilizer working in Nyeri to empower women of the Muslim faith to access family planning options. That in itself is a risky commitment, but one firmly based on personal experience. And the first time her husband heard of her choice,
Mara ya kwanza alishtuka sana, akaona kama nimepita mipaka ya kutokana na Uislamu, because sasa mimi nimetumia coil, nimetoka kwenye mipaka ya Uislamu.
According to her religion, the reasons given to forbid family planning are:
Sasa na vile unaambia wanasema ati ni kuua, tunaua watoto. But from my own thinking, I think it's a misconception. Kwa sababu I don't think wao wanaishambua vile wao ina wafavor wao wanaume.
Aliniambia kutumia family planning ndani ya Biblia ni kama kuua, na hajaruhusiwa kuua. Huwa anaamini watoto sana. Wengi wao huwa wanasema watoto sio wabaya. Ati na Biblia huwa anasema mtu azae ajaze nchi.
Traditional men have also always felt that they can have as many children as they want. When people think children are an investment, then that becomes the order of that thinking. And therefore women who are more pride, they know how difficult it is to bring children, to educate them, to feed them, have always gone to seek family planning without necessarily telling their husbands.